Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena tunamshukuru Mungu kwa Jumapili ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa baraka. Tunamshukuru Mungu kwamba anatuongoza kila wakati. Mungu ametufikisha kwenye Jumapili ya mwisho wa huu mwezi wa tatu. Tunasema ni asanti. Na pia tunaendelea kusonga mbele na huu msimu wa Kwaresma. Tunaomba Mungu aendelee tu kutuongoza tuweze tukafikia Pasaka tukiwa wazima wa mwili na roho. Jumapili ya leo ninatumaini kwamba mmeshiriki katika misa takatifu, mmesikia mahubiri, mmebarikiwa na mmepata nguvu. Pokea na Ekaristi na mmepata nguvu za kuendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu na kusonga mbele katika Ukristo wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Leo Jumapili ya leo tunapata somo kutoka Injili ya Yohane sura ni ya 11. Tutasoma kuanzia mstari wa 38 hadi 44. Basi Yesu akiwa amehuzunika tena moyoni, akafika kaburini. Kaburi lenyewe lilikuwa pango na lilikuwa limefunikwa kwa jiwe. Yesu akasema, ondoeni hilo jiwe. Marta, dada yake huyo aliyekufa, akamwambia, Bwana, amekwisha anza kunuka, amekaa kaburini siku 4. Yesu akamwambia, Je, sikukuambia kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akatazama juu mbinguni, akasema, nakushukuru Baba kwa kuwa wewe wanisikiliza. Najua kwamba unanisikiliza daima, lakini nimesema hayo kwa ajili ya watu hawa waliopo hapa, ili wapate kuamini kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Alipokwisha sema hayo, akaita kwa sauti kubwa, Lazaro, toka nje. Huyo aliyekuwa amekufa akatoka nje, huku amefungwa sanda miguu na mikono, na uso wake umefunikwa. Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena Jumapili ya leo mada yetu ni Bwana amekwisha anza kunuka, amekaa kaburini siku 4. Bwana amekwisha anza kunuka, amekaa kaburini siku 4. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Yaani wanasema umeanza kunuka. Ukisikia wanasema umeanza kunuka, ni kwamba you are beyond repair. Hakuna chochote ambacho kinaweza fanyika kurekebisha maisha yako. Hakuna jambo lolote ambalo linaweza fanyika ili kubadilisha hali yako. Hali yako ni mbaya. Hali yako haiko vizuri. Maisha yako hayako vizuri. Hauko vizuri. Ndio maana wanasema kwamba kwamba ameanza kunuka. Tumsifu Yesu Kristo. Kunuka sio kitu kizuri. Ni kuanza process ya kuoza. Ni kuanza process ya kuoza. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba tupitie background. Niwapee background hili somo. Yesu alikuwa rafiki mkubwa wa Lazaro. Na siku moja Lazaro akawa mgonjwa. Yesu alikuwa rafiki mkubwa wa Lazaro na siku moja Lazaro akawa mgonjwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kila mara ninapotafakari kuhusu Lazaro na urafiki wake na Yesu, huwa najiuliza maswali mengi. Ujue kuna watu wengine ukiwa marafiki zao, inatakana tuone mabadiliko katika maisha yako. Lazaro, ukisoma neno lake Mwenyezi Mungu linakuambia tu Lazaro alikuwa anaishi na dada zake nini na nini. Hatujaiambiwa mahali pote Lazaro alikuwa na mke na watoto, hamna chochote. Naye alikuwa rafiki wa Yesu. Tutumie urafiki wetu vizuri. Ukiwa rafiki wa waziri, wa nani, watu wakubwa kubwa, hata watakusaidia kupata kazi, watakusaidia kwa njia moja nyingine. Sasa mimi na wewe tu marafiki wa Yesu. Je, unatumia urafiki wako vizuri? Rafiki yako ni mtu ambaye una open kwake, unamwambia kile ambacho unapitia, unamwambia maisha yako. Unamwambia jinsi ulivyo. Namwambia leo kwangu sina unga, sina sabuni, ninaumwa hivi na hivi. Rafiki yako unamwambia kila kitu. Jamani, urafiki wetu na Yesu tuutumie vizuri. Tutumie vizuri urafiki wetu na nani? Na Yesu. Tutumie vizuri urafiki wetu na Yesu. Tukitumia vizuri urafiki wetu na Yesu, tunaona mambo mengi ambayo Mungu atatutendea katika maisha yetu. Kwa hivyo walitumanisha neno limfikie nani? Yesu, kwamba rafiki yako ni mgonjwa. Kumbe tunapopata shida, wale ambao nitakana wajulishwe ni marafiki zetu. Ndio maana mtu akipotea, jambo fulani likifanyika kwa mtu, anasema marafiki zake wanajua au marafiki zake wako wapi? Hiyo ndio inakuanga kitu ya kwanza, wanauliza marafiki zake, je, wanajua? Marafiki zake wanajua hili? Kama umepotea, kama ni msichana amepotea, kijana amepotea, wanauliza, wakianza kutafuta wanauliza, nendeni mkaulize kwa marafiki zake. Jamani, kumbe wewe kama ni rafiki wa mtu fulani, urafiki sio kitu ya kuchezea, ni hatua kubwa katika maisha. Unaweza ukaitwa upeane ushahidi kwa sababu wewe ni rafiki wa mtu fulani, au unaweza ukaingia katika shida kwa sababu ya huyo rafiki yako. Kwa hivyo rafiki ni mtu wa muhimu sana. Sasa walitumanisha neno kwa Kristo kwamba rafiki yako ni nani? Ni mgonjwa. Yesu aliposikia hivyo akasema, ugonjwa huo hautaleta kifo, ila ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Ameugua ili kwa njia hiyo mwana wa Mungu atukuzwe.
Kristo anamwambia kwamba rafiki yako Lazaro ni mgonjwa, naye anasema ugonjwa huo sio wa kuleta kifo, ugonjwa huo sio wa kummaliza, ni kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Na ndio nakuambia siku ya leo, mimi na wewe, huo ugonjwa, hiyo changamoto, yale ambayo unapitia kwa wakati huu sio ya kukumaliza, ni kwa sababu ya sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Kuna kile Mungu anaenda kutenda, kuna muujiza mkubwa ambao tunaenda kurejesta kutokana na hiyo shida yako. Kuna muujiza mkubwa ambao tunaenda kupata kutokana na hiyo shida yako, kutokana na huo ugonjwa wako. Mtumainie nani? Mungu. Kwa hivyo usikate tamaa. Usikate tamaa mwana Padre Pio. Usikate tamaa wewe Mkristo. Usikate tamaa wewe ambaye unanisikiliza. Usifikirie kwamba hiyo changamoto, hiyo shida ambayo unapitia inaashiria mwisho wa maisha yako. Usifikirie kwamba hiyo shida ambayo unapitia inaenda kukunyamazisha, inaenda kukuzima kwamba hautaonekana tena, hautaiongea tena, hautainuka tena. Hapana. Yote ambayo unapitia ni kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Kuna muujiza unakuja kutendeka katika maisha yako. Utafanya watu wengi wakuje kwa imani. Utafanya watu wengi wamtukuze Mungu. Mungu wetu anaenda kubadilisha hiyo situation yako. Hiyo situation yako ambayo ulifikiria hutaweza, ulifikiria hautapiga hatua, ulifikiria hutasonga mbele, ulifikiria maisha itakwama hivyo. Siku ya leo, Jumapili ya leo, nakuambia kwamba yote ambayo unapitia ni kwa ajili ya sifa na utukufu, haitakumaliza. Shida zote ambazo unapitia, haya magonjwa ambayo unapitia, hayatakumaliza, ni kwa ajili ya sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Na haya maneno haikutoka kwa mwanadamu, ilitoka kwa Mungu mwenyewe, Kristo, ambaye alisema ni kwa ugonjwa huo sio wa kuleta kifo, sio wa mauti. Hautakufa, hautaisha, bado uko na wakati wa kuishi. Bado Mungu anaendelea kufungulia njia zako. Bado utaendelea kukutana na miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu. Utaendelea kukutana na mambo makubwa yake Kristo. Umeweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, nimeweka imani yangu kwa Mwenyezi Mungu, tuweke imani yetu na matumaini yetu kwake nani? Mwenyezi Mungu. Mungu akishasema, amesema. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ninamwamini Mungu. Kumbe yote ambayo tunapitia ni kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Unaweza kuwa unapitia hali ngumu sana. Mimi nakuhakikishia hiyo hali ngumu iko na sababu yake. Utaona jinsi Mungu atakupigania na kukuondoa katika hiyo hali ngumu. Utaona jinsi Mungu atakupigania na kutetea na kuondoa katika hayo mazingira magumu. Utashangaa mkono wa Mungu utakufikia hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Utashangaa. Kwa hivyo yote ambayo tunapitia siyo ya kukumaliza wewe, Sio ya kukuzima wewe, sio ya kukufanya wewe ukae vibaya ama kukudhalalisha katikati ya watu. Hapana. Na usifikirie Mungu amekusahau. Mara nyingi watu tunaanza kufikiria, oh, vile mimi nimekuwa mgonjwa hivi, pengine hata Mungu amenisahau. Mungu hajakusahau. Tuko katika mawazo na kumbukumbu yake Mwenyezi Mungu. Tuko katika mawazo na kumbukumbu yake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuko kwenye mawazo na kumbukumbu zake Mwenyezi Mungu. Sasa ona jinsi Mungu anavyofanya mambo. Kristo baada ya kuambiwa mambo ya Lazaro hakutoka mbio. Hakutoka mbio. Aliendelea na shughuli zake kwa sababu anajua hili sio jambo la kutishia maisha. Aliendelea na shughuli zake. Ripoti imefika kwa Kristo, Lazaro ni mgonjwa. Ripoti yako imefikishwa kwa Mwenyezi Mungu, tumetumanisha na imefika. Lakini anaendelea na shughuli zingine. Mwenyewe anajua kwa nini. Anajua hiyo hali yako si ya kukuua wewe. Anajua hiyo hali yako si ya kukumaliza wewe. Anajua hiyo hali yako ni temporal. Si ya kukumaliza wewe. Baadaye Yesu wakatoka na wanafunzi wakasema waende. Waende kwa nani sasa? Kwa Lazaro. Wanapoenda, kabla hawajaondoka, Yesu alipomaliza kusema na maneno hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini mimi nitakwenda kumwamsha. Wanafunzi wake wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala basi atapona. Yaani maneno ya ufufuo, somo la ufufuo, hata wanafunzi huko hawajaelewa. Yesu anasema Lazaro amelala, amekufa. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kama amelala atapona. Ujue uelewo wa ufufuko ilikuwa ngumu sana. Watu walikuwa wanajua kitambo, ukishakufa stori zako zimeisha, tumekuzika, watu wameachana na wewe. Lakini Kristo ambaye ni ufufuo anasema Lazaro amekufa, amelala, lakini nitamwamsha, nitamfufua. Nafundisha kuhusu ufufuo. Wao walidhani kwamba alikuwa amesema juu ya kulala usingizi, kumbe alikuwa amesema juu ya kifo cha Lazaro. Basi Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa, lakini nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko ili mpate kuamini. Lazaro amekufa, na anasema anafurahi kwamba hakuwako huko ili wapate kufanya nini? Kuamini.
Ili wapate kufanya nini? Kuamini. Pengine Yesu angekuwa huko, angemponya mapema, hangekufa. Na ujue kufufua mtu ambaye alikuwa amekufa na kuponya mtu ambaye ni mgonjwa tu, muujiza wa kufufua ni mkubwa zaidi kuliko tu wa kuponya. Na huo muujiza utaleta watu wengi kwenye imani, utaleta watu wengi kwenye kumsadiki Mungu, leta watu wengi kwenye kumsadiki Mungu. Ndio maana Kristo anafurahi, anasema ni sawa tu, na anasema twendeni. Ujue tungekuwa sisi wanadamu wa kawaida, tukishaambiwa kwamba Lazaro amekufa, utasema kama amekufa sasa hakuna haja ya kuenda. Jamani, Yesu ni Mungu, na Mungu atendavyo vitu sio na aonavyo mambo sio kama sisi tuonavyo na tutendavyo. Sio kama sisi tuonavyo na tutendavyo. Walienda kwa nani? Kwa Lazaro. Yesu alipofika huko, alikuta Lazaro amekwisha kaa kaburini kwa siku 4. Kijiji cha Bethania kilikuwa karibu na Yerusalemu, umbali upatao kilomita 3. Wayahudi wengi walikuwa wamefika kwa Martha na Maria kuwafariji kwa kifo cha kaka yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu alikuwa anakuja, akaenda kumlaki, lakini Maria alibaki nyumbani. Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwa hapa, kaka yangu hangalikufa. Tumsifu Yesu Kristo. Ameongea Martha ameongea kama mwanadamu wa ukweli. Yaani Yesu, kama ungekuwa hapa mapema, my brother hangekufa. Ungefanya kitu na asikufe. Lakini saa hizi amekufa, ni kama saa hizi amekufa, sasa hakuna chenye unaweza fanya tena. Lakini anasema hivi, lakini najua kwamba hata sasa chochote utakachomuomba Mungu atakupa. Jamani, haya ni maneno ya imani kabisa. Lakini najua chochote utakachomuomba Mungu na atakupa. Yaani nasikia moto ndani yangu, fire, kwamba nasikia moto ndani yangu, fire kubwa, kwamba yani Martha wanaongea na Yesu na Mungu hivi, na nafurahia kwamba anaongea maneno ya kujenga watu, maneno ya imani, kwamba mimi naamini chochote utaomba Mungu atatenda. Je, mimi na wewe unaamini hivyo? Kwamba chochote tutakachomuomba Mungu atatenda? Chochote ambacho Yesu anasema kitatendeka. Ama unasema ungekuja kama yuko ajekufa ndio kitu ingefanyika. Saa hizi vile amekufa, kwa hivyo ni hivyo tu, so hakuna shida. Mimi na wewe tuwe watu wa imani. Mimi na wewe tuwe watu wa imani, watu wa kumsadiki Mungu. Mimi na wewe tuwe watu wa imani, watu wa kumsadiki Mungu, watu wa kujua kwamba wakati wowote Mungu anaweza fanya jambo.
Wakati wowote Mungu anaweza surprise mtu. Wakati wowote Mungu anaweza fanya jambo ambalo utashangaa ilikuwaje. Lakini ni kwa wale ambao wameweka imani kwake nani? Mwenyezi Mungu. Baadaye Yesu akamfundisha mambo kuhusu ufufuko na akionyesha jinsi yeye ndio ufufuo wa ukweli. Yesu akamwambia, mimi ndimi ufufuo na uhai. Anaye niamini mimi, hata kama anakufa ataishi. Na kila anayeishi na kuniamini hatakufa kamwe. Tumsifu Yesu Kristo. Tunafundishwa kuhusu ufufuko. Ukimwamini utaishi, hata ukifa ataishi. Jamani, tumwamini Mwenyezi Mungu. Tumwamini Mwenyezi Mungu. Tumsadiki Mwenyezi Mungu. Tuweke imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tuweke matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tukimwamini Mungu, tukiweka matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu, Mungu atatenda. Mungu atatuimarisha. Eka miguu yote kanisani. Eka miguu yote kanisani. Eka miguu yote kanisani. Eka miguu yote kanisani. Acha kuyumbayumba. Acha kuyumbayumba. Eka miguu yote wapi? Kanisani. Mawazo yako kanisani. Ukikutana na changamoto kanisani, muamini Kristo. Ukimwamini Kristo, ukimwamini Kristo atakutetea. Haya. Baada ya kusema hayo, Martha alikwenda kumuita Maria dada yake, akamwambia faragani, Mwalimu yuko hapa anakuita. Naye aliposikia hivyo, akainuka mara akamwendea Yesu. Yesu alikuwa hajaingia kijijini, ila alikuwa bado mahali pale pale Martha alipomlaki. Basi Wayahudi waliokuwa nyumbani pamoja na Maria wakimfariji, walipomwona ameinuka na kutoka nje ghafla, walimfuata. Walidhani alikuwa anakwenda kaburini kuomboleza. Basi Maria alipofika mahali pale Yesu alipokuwa na kumwona, alipiga magoti akamwambia, Bwana, kama ungalikuwa hapa, kaka yangu hangalikufa. Tumsifu Yesu Kristo. Inamaanisha Maria na Martha, inamaanisha hawa wasichana wote, dada zake Lazaro, wote walijua Yesu ni nani. Ndio maana kila mmoja anapoona Yesu anasema, ungalikuwa hapa ndugu yangu, rafiki yako hangekufa, Lazaro hangekufa, kama ungalikuwa hapa. Watu wameweka imani kwake Mwenyezi Mungu. Ni walijua kwamba Yesu anaweza fanya nini. Walitambua kwamba Yesu sio tu mtu wa kumwanga, sio tu kuangalia hivi, ni mtu ambaye atafanya Na angetenda na angetenda mambo makubwa katika maisha ya wale ambao wanamwamini. Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliokuja pamoja naye wanalia pia, alijawa na huzuni na kufadhaika moyoni. Kisha akawauliza, mlimweka wapi? Tumsifu Yesu Kristo. Mlimweka wapi? Hilo ndio swali hata Yesu anatuuliza sisi siku ya leo. Watu wamekuweka wapi? Watu wamekuweka huko nyuma, wamekuweka pembeni, wamekusideline, wamekuweka kwa waganga, wamekuweka kwa wachawi, wamekuweka wapi? Yesu ndo anataka kujua tu umewekwa wapi ili akafika hapo. Na sio tu Yesu ajue amekuweka wapi, lakini anauliza mmemweka wapi? Huyu anayeteseka, huyu anayeumia, huyu anayepitia changamoto, huyu anayepitia mambo mengi maishani mwake, changamoto nyingi katika maishani mwake, mmemweka wapi? Mmemweka wapi? Wakati mwingine watu wanatuweka mahali ambapo sio pazuri. Watu wanakuweka mahali ambapo utaumia na kuteseka. Mmemweka wapi? Huyu anayenisikiliza, kazini mmemweka wapi? Jina lako limewekwa wapi? Pengine wamekuweka kwenye kitabu ya madharau, wamekuweka mahali ambapo huwezi pata chochote, wamekuweka kwenye mazingira ambayo wanajua huwezi kuwa, huwezi ongezeka. Wamekuweka mahali ambapo wanajua hauwezi ukaongezeka hata kidogo. Utabaki hapo pale pale ukiteseka, ukiumia. Ndio maana Kristo anauliza, mmemweka wapi? Mmemweka wapi? Kama umewekwa mahali ambapo hautakuwa, hautaongezeka, naomba Kristo na akafika hapo na akakutoe hapo, akuweke mahali ambapo utaongezeka vizuri, mahali ambapo utaonekana. Unajua kuna watu wengine wamewekwa huko nyuma, hamuonekani. Hamuonekani. Pengine ulikuwa hapa mbele kwa receptionist, unaonekana na wakubwa, ili hata unaweza kumbuka wakupe promotion, wafanye nini. Wamekutoa hapa, wamekupeleka, wewe ndio utakuwa unalisha kuku huko nyuma. Hauwezi kuja huku mbele kama unanuka kuku, unanuka nguruwe. Hapana. Mmemweka wapi? Watu tunawauliza, mmetuweka wapi? Mbona watu wengine wanasonga mbele na wewe uko tu pale pale? Wamekuweka mahali pabaya. Wamekuweka mahali pabaya, mahali ambapo sio pazuri. Wakamwambia, Bwana, njoo uone. Yesu akalia machozi. Ujue Yesu anapoangalia mahali watu wametuweka, analia. Anapoangalia aone mahali watu wametuweka, mimi na wewe na sisi nyinyi ambao mnanisikiliza, anasema kweli, wanafanyaje huyu mtu wangu? Wanafanyaje huyu Mkristo? Kwa sababu mahali ambapo unawekwa, mahali ambapo unawekwa wewe sio mahali pazuri. Sio mahali pa kusema kwamba nitaendelea kukua, wameniweka hapa ili niendelee kukua, niendelee kuongezeka. Hapana, wamekuweka hapo ili uishe. Wamekuweka hapo ili uishe, Wamekuweka hapo ili usiongezeke, wamekuweka hapo ili umalizike, wamekuweka hapo ili wafunge njia zako, wamekuweka hapo ili usipone, wamekuweka hapo ili usipate promotion, wamekuweka hapo ili usipone uumie kabisa, wamekuweka hapo ili usitengeneze faida, wamekuweka hapo ili wakutege, wakushike. Usicheze na wanadamu, wanakuwa very calculative. Wanajua tunapokuweka hapa reaction yako itakuwa hivi au matokeo yatakuwa hivi. Kwa hivyo tukuweka hapo ili tuweze kupata yale ambayo tunatarajia. Tukuweka hapo ili usikue. Ndio maana hata Yesu analia machozi. Jamani, kule ambako mmeweka huyu mtu wa Mungu sio mahali pazuri. Jiulize, kama unafikiria umewekwa mahali pazuri, mbona hawaweki watu wengine hapo? Mbona aliyekuweka hapo, mbona hakuweka marafiki zake hapo? Watu wake wa karibu mbona hajaweka hapo? Watu wake wa karibu wako kwa maeneo tofauti mazuri au kwenye nafasi tofauti tofauti, lakini wewe amekupa hiyo, amekuweka hapo, ako na sababu kwamba amekumaliza. Kwa hivyo kuna wakati mwingine tunawekwa kwenye nafasi za kumalizwa. Unapowekwa kwenye hizo nafasi, kama Mungu asipoingilia kati yako kwisha. Usiposali na kumlilia Mwenyezi Mungu, mambo yako yamekwisha. Yamekwisha. Mambo yako yamekwisha. Yesu alilia machozi. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu alilia machozi. Basi Wayahudi wakasema, tazameni jinsi alivyompenda. Kweli alimpenda. Lakini baadhi yao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya Lazaro asife? Hivi ndio watu wanaongeanga. Kwani hakufanya Lazaro asife? Ndio aanze kulialia hapa kujifanya anampenda. Lazima watu wanaongea, wanadamu hawakosi kuongea. Haya, mambo imeanza makubwa. Basi Yesu akiwa amehuzunika tena moyoni, akafika kaburini. Tumsifu Yesu Kristo. Unaposikia kaburi, katika uwezo wetu kama sisi kama binadamu, kaburi ni mwisho wetu. Yaani kumaanisha kwamba mtu akisha kufa hatuwezi mpeleka hospitali, tumefika mwisho. Yaani hata kama ulikuwa unapambana, unamletea dawa, unaleta sijui, unafanya sijui nini, mtu akisha kufa mmesha mzika, hatuwezi fanya mambo chochote kwake, tumemaliza. Tumemaliza. Sasa unaposikia kaburi, jua kwamba yamekwisha. Yesu akiwa amehuzunika tena moyoni, akafika kaburini. Kaburi lenyewe lilikuwa pango na lilikuwa limefunikwa kwa jiwe. Ukisikia kufunikwa kwa jiwe, ni bidii. Jiwe halilibingirishi lenyewe na kufika kwenye kaburi, lazima linasukumwa na watu. Hivyo ndivyo watu wanatufungia huko. Kule ambako wamekuzika, kule ambako wamekuweka, kuna vile wanaweka jiwe, kuna vile wanafungia mambo yako, hutaitoka huko Mungu asipoingilia kati. Mungu asipoingilia kati, hautawahi toka huko.
Mungu asipoingilia kati inakuwa ngumu. Inakuwa nini? Ngumu. Jiwe limewekwa. Yesu akasema, ondoeni hilo jiwe. Ondoeni nini? Jiwe. Martha dada yake huyo aliyekufa akamwambia, Bwana amekwisha anza kunuka, amekaa kaburini siku 4. Tumsifu Yesu Kristo. Hii ndio mada yetu. Bwana amekwisha anza kunuka, amekaa kaburini siku 4. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wetu wa karibu ndio wanasema tunanuka, ndio wanataka kutufukuzia baraka. Kwani wao ndio wako na mapua? Yeye ndiye ako na mapua peke yake. Watu wanaokuchafulia faili yako, watu wanaokuchafulia heshima yako, sio watu wa mbali, watu wako wa karibu, na wanasema unanuka. Haya maneno inatendeka hivi. Kwa mfano, katika ulimwengu wa kiroho watu wanakupaka uchafu mpaka unapata una face rejection, kukataliwa. Watu hawakutaki, hawakutaki, hawakutaki. Wanakupaka mavi, wanakupaka uchafu, wanasema unanuka. Ni kitu ya ni spirit katika ulimwengu wa kiroho ambayo inafukuza watu kwako. Unaweza pata hata kama ni mama kwenye plot, hata ukipika chakula, hata ukiitia watoto hawakuji, kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho unanuka. Ukinuka inamaanisha watu wakutenge. Ukinuka inamaanisha usikae karibu na watu. Ukinuka inamaanisha kaa huko, kaa huko kando. Ameshaanza kunuka. Kwa hivyo kuna hii hali katika ulimwengu wa kiroho ambayo watu wanatunukisha, wanakutumia hiyo roho ni mbaya ya kukufanya unuke. Kuna hata watu wengine wanaoga, hata wanatumia marashi, lakini bado wananuka. Kunuka ya ukweli. Unahitaji maombi. Mwingine atasema huo ni bakteria, sijui nini, mimi sitaki kujua, lakini kuja fire. Martha ambaye ni ndugu ya Lazaro, yeye ndiye anataka kuzuia uponyaji wa ndugu yake, kufufuliwa kwa ndugu yake, badala ya kunyamaza. Kwa hivyo watu wanaotunukisha sio watu wa mbali, ni watu wetu wa karibu. Unaposikia ameanza kunuka, watu waliokuharibia faili yako ni watu wako wa karibu. Walipoulizwa maneno kukuhusu, wakasema unanuka, wakasema mambo yote mabaya ya kukunukisha wewe. Wakasema mambo yote mabaya ya kukunukisha wewe, ya kufanya wewe unuke. Ya kufanya wewe ufanye nini? Unuke. Hao ndio wanachangia kiwango kikubwa sana, wanakunukisha. Yesu amesema waondoe, yaani wanazuia wewe usikutane na Kristo. Ondoeni jiwe nimfikie. Usiondoe, ananuka. Na ni siku ya 4.
Hata wanaongeza na muda. Watasema uliharibika kitambo, huu ni mwaka wako wa pili tangu uharibike. Uliharibika kitambo, huu ni mwaka wako wa 4 tangu uanze maulevi, tangu uanze madeni, tangu kuwe na wanakuharibia. Mimi ninaposikia maneno huwa naomba siingesemwa na mtu wa nje, sio mtu wa ndani. Jamani, watu wa ndani nyinyi ndio mnatuharibia. Ndugu na dada zetu, watu ambao mnasali nao, watu ambao mko nao kwa kikundi kimoja cha sala, parokia moja, ndio wanakuchimba. Ndio wako mstari wa mbele kusema jinsi unavyonuka. Ndio katika mstari wa mbele kusema jinsi unavyofanya nini, unavyonuka, jinsi haustahili. Ujue unaposikia ananuka inamaanisha haustahili. Hao ndio wanatoa reasons nyingi za kusema hata kama mlikuwa mnataka kumpea hii ofisi, huyu mtu hastahili, ananuka. Wanajaribu kusema uko na muda mchache uoze. Uko na muda mchache ufanye nini? Uanze kuoza. Uko na muda mchache uanze kufanya nini? Kuoza. Nafurahi Yesu alisema, Yesu akamwambia, je, sikukuambia kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Yaani hata wakitaka kuzuia kwa kuweka kigezo mbele kwamba unanuka, kuna vile Yesu mwenyewe anaingilia kati. Kuna vile Yesu mwenyewe anaingilia kati na kutaka kubadilisha hii hali, na kutaka wajue kwamba hata kama unanuka, hata kama unanuka, kuna jambo anaenda kutenda. Hata kama hali yako sio mzuri, kuna jambo huyu Yesu anaenda kutenda. Anaenda kutenda. Tumtumainie Mungu. Baada ya kuambiwa hizo ndio basi wakaliondoa lile jiwe. Hata wakati walikuwa wanaondoa jiwe, nafikiria tu kama mwanadamu wa kawaida, walisema huyu mtu, huyu Yesu, hata kama tumemwambia huyu mtu amekufa na tumemzika, ni siku ya nne anaoza, na anasema tuondoe jiwe, wacha tu tuondoe kwa sababu. Tuondoe tu kwa sababu. Yesu akatazama juu mbinguni akasema, nakushukuru Baba kwa kuwa wewe wanisikiliza. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba tujifunze kitu kimoja. Mara nyingi Yesu alipokuwa anaanza maombi alikuwa anasema nakushukuru. Tujifunze kutembea na kutumia sala za shukrani kuomba baraka nyingi kutoka Mwenyezi Mungu. Ujue neno la shukrani linafungua njia zetu. Ujue neno la shukrani linafungua maisha yetu. Ujue neno la shukrani linaleta uponyaji mkubwa. Ujue neno la shukrani linaleta ushindi mkubwa katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Linaleta mambo mengi katika maisha yetu. Ikiwa Yesu ni ambaye ni Mungu ameanza kwa kusema ninakushukuru.
Na wewe unaingia tu kwa sala unasema, Mungu mimi ni mgonjwa, Mungu mimi sina chakula, Mungu sina rent ya nyumba, sijui Mungu, Mungu watu wananichokoza kazini, watu wananifanyia vibaya. Mungu mume wangu, mke wangu, watoto wangu. Si uanze kwa kushukuru hata kwa kule ambako Mungu amekufikisha. Neno la shukrani ni neno kubwa katika ulimi wa Mkristo. Ni neno kubwa katika ulimi wa mwanadamu yeyote. Tujifunze kumshukuru Mungu kila wakati tunapoingia katika sala. Najua kwamba unanisikiliza daima, lakini nimesema hayo kwa ajili ya watu hawa waliopo hapa, ili wapate kuamini kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Alipokwisha sema hayo, akaita kwa sauti kubwa, Lazaro, toka nje. Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya kushukuru na kuambia Mungu kwamba kwa ajili ya watu hawa, kumbukeni kule mwanzo alisema ugonjwa huu sio kuleta kifo. Baadaye aliposema Lazaro amelala, akasema ni kwa sababu watu waamini. Sasa anataka watu waamini. Yesu akaita kwa sauti kubwa, Lazaro, toka nje. Tumsifu Yesu Kristo. Lazaro, toka nje. Kaburi ni mahali pa kwisha. Kule ambako ulikuwa umezikwa, kwamba stori zako zimeisha, hata wakasema umeanza kunuka, ni wakati wa kuambiwa na Kristo. Kristo anasema juu yako, toka nje. Toka kwenye kaburi la magonjwa, la madeni, la visirani, la kukosa amani, la matambiko, la kupelekwa kwa uganga, la kufanyiwa vitu za uganga. Toka nje. Amina. Toka nje. La kukataliwa, la kuchukiwa, la ndoto za kishetani, la ndoto za baharini, la kuota na marine spirits. Ni wakati Kristo anasema toka nje. Toka nje. Usiendelee kukaa kwenye kaburi. Naomba hiyo sauti ile kuita ya Kristo anapokuita toka nje ikakufikie na uweze kutoka nje kweli kwenye hilo kaburi. Toka nje. Mahali ambapo uko sio mazuri, sio pazuri. Mahali ambapo uko saizi sio pazuri. Ndio maana tunasema toka nje. Toka nje. Unapotoka nje, toka nje uanze maisha. Toka nje usonge, urudie maisha yako ya kawaida. Toka nje ukajiunge na wenzako. Humo ndani ambapo umezikwa kwenye kaburi sio kwako, sio pazuri. Kristo, umekutana na mleta uhai, umekutana na ufufuo mwenyewe. Anasema ukatoke nje. Hata kama ulikuwa unasema unanuka, Kristo hajaangalia maneno ya kunuka, hata hajashughulika. Ndio maana hata wakati kaburi jiwe liliondolewa, hata Kristo hakusema si unaona hanuki ama ananuka, hakusema chochote. Alisema Lazaro toka nje. Lazaro toka nje. Lazaro toka nje. Nyinyi ambao mnanisikiliza, ni wakati wa kutoka kwenye kaburi. Msikae hapo. Kaburi sio mahali pazuri pa kufurahia. Huku ni kuzuri, kuna joto. Ukifanya nini kwenye kaburi? Toka. Kaburi ni sehemu ya kwisha. Ni mahali ambapo ulikuwa umefika kwisha. Kazi yako, masomo yako, ndoa yako, biashara zako, maisha yako ya uchumi, maisha yako ya imani, maisha yako sijui ya sala, nini na nini, ulikuwa uko kwenye kaburi, Kristo anakuambia toka hapo, fufuka. Amina. Fufuka, toka hapo kabisa. Toka hapo kabisa katika jina takatifu la Kristo. Toka nje. Toka nje. Mimi siendelei kukaa kwenye kaburi. Nao pia usiendelee kukaa kwenye kaburi. Tunasikiliza sauti ya Mungu anaponiita. Father Aga anaponiita, anapokuita wewe, toka nje. Toka na haya maneno. Kristo akisema utoke nje, hakuna wa kukuzuia. Toka nje. Tumsifu Yesu Kristo. Ninaomba pia kwa ajili, naomba hii neno la toka nje, kwa hilo neno, kwa ajili ya watu wengi ambao wametafuta visa, wanataka watoke nje, nje ya nchi. Naomba unaposikiliza haya mahubiri, Mungu akufungulie njia, ukapate visa, uweze ukatoka nje, na kula ambako utaenda ubarikiwe, na siku moja utakuja toa shukurani. Nafungua njia zako za kutafuta visa na za kutafuta mbinu na njia za kuenda nje zitimie, na uweze kutoka nje na uweze kubarikiwa, upate kazi ikusaidie, hata uweze kusimama na hii huduma yetu. Na kubariki nikifungua hayo mambo kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amin. Watu wapokee visa na uweze kutoka nje, nje ya nchi. Huyo aliyekuwa amekufa akatoka nje, huku amefungwa sanda miguu na mikono, na uso wake umefunikwa. Sasa ona haya. Kumbukeni Lazaro alikuwa amekufa na alikuwa amemzika. Sasa sikiza, Yesu anapomfufua anasema, anapomfufua tunapata kwamba Lazaro alikuwa amefungwa miguu, mikono, kitambaa kwenye uso. Sasa nauliza, walikuwa wanafunga Lazaro miguu, alikuwa anataka kutoroka, maiti ilikuwa inataka kutoroka. Tujiulize na wauliza, maiti ilikuwa inataka kutoroka ndio mfunge miguu? Yaani kuna wakati mwingine hata hali zetu zikiwa ngumu, zikiwa mbaya, watu wengine wanazifanya zinakuwa mbaya zaidi. Yesu akawaambia, mfungueni mkamwacha aende zake. Tumsifu Yesu Kristo. Unaposikia mtu amefungwa miguu, kufungwa miguu ni kufungwa maendeleo, kufungwa progress katika maisha yako. Uko tu mahali pamoja. Na kataa spirit of stagnation, hiyo roho ya kukalisha mahali pamoja, na ikataa katika jina takatifu la Kristo. Mungu, watoto wako wasonge mbele, watoto wako wasonge mbele, watoto wako wakuwe na maendeleo, watoto wako wafunguliwe njia zao. Ushindi mkubwa wa Mungu uendelee kuonekana katika watoto wako. Mtu asifunge maendeleo yako, usifunge. Na unaposikia tena mkono imefungwa, mikono ni production, ni kuzalisha, kutengeneza faida, biashara, kazi, mahusiano. Hizo vitu mikono zikifungwa, hayo ndio mambo ambayo imefungwa. Kweli watu wanatufanyia vitu. Tayari umekufa. Hasa wanakufunga hata vitu zingine za nini? Haya, pia kitambaa kwenye uso. Yaani usionekane. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu ambao wamefunikwa hawaonekani. Unaenda mahali unasikia mimi sikukuona. Na hata anakuambia si ulikuja ukasalimia mtu ambaye alikuwa amekaa karibu na mimi. Sikukuona. Na si eti anadanganya, anasema na anasema ukweli, sikukuona. Hujui kama umewekewa kitambaa kwenye uso ni kwamba usionekane. Ni kwamba usifanye nini? Usionekane. Na kataa hiyo roho ya kuzuia watu wasionekane.
Tunaikataa katika jina takatifu la Kristo. Hiyo ni roho mbaya. Kwamba usionekane. Ni roho mbaya. Lakini cha kunifurahisha ni kwamba Yesu akawaambia mfungueni mkamwache aende zake. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu anaamurisha yeyote ambaye ametufunga mimi na wewe na sisi, nyinyi wote ambao mnasikiliza, wanaamrishwa katika jina takatifu la Yesu Kristo wakatufungue. Hao watu wanatufunga ni nini? Wanatufunga na uchawi, wanatufunga na uganga, wanatufunga na nguvu za giza, wanatumia majini, wanatufunga na uwezo wao wa connection. Wako so connected na watu, alafu wanaamua kufunga maisha yetu. Wanatufunga wakitumia hata fedha zao. Wanaweza kufunga hata kuingilia hata maisha yako ya kiroho, wanakufunga. Hauombi jinsi ulivyokuwa unaomba awali. Lakini siku ya leo moto umeshuka. Jumapili ya leo moto umeshuka. Watu wanalazimishwa kutufungua, wanalazimishwa kuachana na sisi, wanalazimishwa waachane na sisi kabisa, watufungue tuende zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Munaniachilia, mnatuachilia, mnaachilia yule na yule na sisi wote. Amina, natuachilia. Hawataendelea kututesa, hawataendelea kutufungia chini. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo Jumapili ya leo, hata wakisema tunanuka, haitazuia Kristo kututendea muujiza. Kristo atatutendea muujiza kwa sababu ni rafiki yetu. Kristo atatutendea muujiza kwa sababu tunastahili kupokea huo muujiza. Hata watu wakituharibia CV, kile ambacho Mungu ametupangia tupokee, tunaenda kupokea. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupokea. Hakuna yeyote ambaye atazuia mapenzi ya Mungu, atazuia muujiza wake Mwenyezi Mungu kutendeka katika mikononi mwetu. Mutufungue na mutufungue kabisa. Na watu waache kutuharibia CV, waache kutuharibia wakati baraka inataka kuja. Ndio maana hata kwa mfano msichana anaweza kuwa anataka kuoleka, wanakupaka, wanasema unanuka. Kwa njia gani? Wanaambia ule mwenye anataka kuoa kwamba huyu msichana alitoa mimba 3 na hujaitoa hata siku moja. Wanakuchafua, wanakunukisha. Unaenda kuchukua loan mahali, kukopa pesa mahali, wanasema huyu alipangi, wanakuzuia. Wengine hata wanaweza kuharibia tu jina kwenye mtaa, waanze kusema huyu mama ni mchawi, huyu baba ni anapenda waganga, huyu sijui nini. Wanakupaka uchafu, wanakunukisha, unaanza kunuka na kuwa vibaya. Kwa hivyo siku ya leo tunajipaka mafuta ya Roho Mtakatifu, hatutanuka tena. Mambo yoyote ambayo mnatupangia, yenye mnatumia kutunukisha, kufanya tunuke, haitatushika hata kidogo. Sisi ni watoto wa Mungu na ni Kristo. Sisi ndio tumeleta Kristo kwa sababu tuko na good relationship, mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu. Naomba Mungu akaangalia katika mahusiano mazuri ambayo tuko naye na yeye, na hata sikiliza mambo ya watu, akuje atuokoe, kwa sababu hali yetu ni mbaya. Hali yetu jamani, hali yetu sio mzuri. Mungu asipoingilia kati, tutaumia na kuumia kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tusiogope hata wakisema tunanuka, kwa sababu tuko na Mungu aliye hai. Tunamtegemea na kumtumainia Mungu aliye hai. Huyu Mungu aliye hai atatufungulia njia. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Katika jina takatifu la Kristo, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu. Naitisha nguvu za Roho Mtakatifu. Naitisha na fire kutoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu. Naitisha na moto mkubwa kutoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu. Nikiomba Mungu na akatende. Nikiomba Mungu na akatende na akatende muujiza mkubwa katika maisha yetu. Naanza kuvuruka na kuvunja nguvu zote za giza. Ninakataa maneno ambayo watu wametuwekelea, wakisema tunanuka, wakisema tumeanza safari ya kudecompose, ya kuoza. Na cancel haya maneno yote. Ninaharibu haya maneno yote katika jina takatifu la Kristo. Hayana mamlaka juu yetu. Kristo anapofika kule ambako ametuweka, Kristo anapofika kule ambako ametuweka tuteseke, naomba Kristo akabadilishe hali zetu. Naomba Kristo akatubadilishie maisha. Miujiza ya Mungu ikatendeke, njia zetu zikafunguke, tuendelee kupata amani na ulinzi mkubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Navuruka na kuvunja mabaya yote, navuruka na kuvunja nguvu zote za giza, navunja na kuharibu maneno ambayo watu wametuwekelea. Chochote ambacho wametumia kutufanya tunuke, ili tunuke tusipate baraka, ili tunuke tusisaidike mahali popote, Ninaicancel yote in the mighty name of Jesus. Roho ya kunuka, roho ya kutengwa, roho ya kuwekwa pembeni, ninaikataa katika jina takatifu la Kristo. Haina mamlaka juu yetu, haina mamlaka ya juu ya sisi wote. Nyinyi wote ambao mnanisikiliza, ninawaisoak in the precious blood of Jesus. Naomba damu takatifu ya Yesu Kristo ikawaokoe. Naomba damu takatifu ya Yesu Kristo ikawaponye. Naomba damu takatifu ya Yesu Kristo ikawafungulie njia. Endeleeni kupata ushindi, endeleeni kupata ulinzi mkubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mabaya tunaikataa yote in the mighty name of Jesus. Mungu, tunakutumainia wewe. Kristo, tunakutumainia wewe. Hali yetu sio nzuri. Kule ambako tumewekwa, hatujawekwa mahali pazuri. Hawajatuweka hapa ili tukue, bali tuishe na tuishe kabisa. Tunaomba Kristo ushuke na ukatuangalie, ushuke na ukatutetee. Jinsi ulivyomfufua Lazaro, naomba Kristo na ukatufufue. Fufua afya zetu, fufua maisha yetu ya uchumi, familia zetu, maisha yetu, maendeleo yetu, miradi zetu, vitu ambazo zimekufa katika maisha yetu, tunaomba mwenyewe ukazifufue. Mungu, tunakutumainia wewe. Mungu, tunakusadiki wewe. Angalia hali zetu, angalia maisha yetu, angalia watoto wetu, angalia familia zetu. Tunaumia, tunaumia na kuumia kabisa. Mungu, hata wakisema tunanuka, tunajua Mungu unaenda kuingilia kati. Hata wakisema hatufai, Mungu unaenda kutustahilisha. Mungu anaenda kutustahilisha. Walisema tunanuka, kwa hivyo hatufai, lakini Mungu anaenda kutustahilisha. Wanajaribu kutuharibia maisha, wanajaribu kutuzuia ili tusisonge mbele, tusifaidike, maisha yetu isipige hatua. Lakini tunaomba Mungu, wewe ambaye ni Mungu, ukaingilia kati na kutenda. Mungu, fungua baraka katika mikono za watoto wako, fungua baraka katika maisha yao, fungua baraka katika kila jambo ambalo wanatenda, fungua baraka katika kazi ya mikono yao. Mungu, wafungulie baraka kabisa. Mungu, angalia katika maisha yetu. Tumeweka imani yetu na matumaini yetu kwako Mungu, usituache, tupiganie na ututetee katika maisha. Tuondoe katika kaburi, tuondoe kule ambako tunakuwa tunafikiria maisha yetu imeisha, na utupigishe hatua tuweze kusonga mbele na kusonga mbele kabisa. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru Mama Bikira Maria kwa maombezi yake. Waendelee kutuombea kwa Mwenyezi Mungu.
Na watakatifu wa majina zetu muendelee pia kutuombea kwa Mungu, ili kweli watu wasianze kutuharibia jina na kusema tunanuka, hatustahili, hatufai, bali tupokee baraka ambazo Mungu ametuumbia. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena kweli tuombe sana Jumapili ya leo ili tuondolewe hii roho ya kuambiwa tunanuka, kwa sababu haya maneno yakitushika hatutapiga hatua yoyote, tutabaki mahali pamoja bila kusonga mbele. Lakini nimeachilia neema kutoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu juu yenu, hamutaambiwa mnanuka tena. Maneno ya kuwafanya munuke yamefutika na kufutika yote. Tumsifu Yesu Kristo. Na watakieni Jumapili njema. Ni Father Aga, na wapenda, tuzidi kusali na tuzidi kusali kabisa, na pia tuendelee kujiandaa kwa vigili yetu ya Subukia Nakuru. Register, ambie na rafiki zako, ambie na wengine, muda unaenda, tutaka tujipange, tuende tusali, tuende kwa mlima Mama Bikira Maria. Najua miujiza mingi itatendeka, watu mme experience, sio mara ya kwanza kuenda, na mmeona yale ambayo Mungu anatutendea katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana na mbarikiwe.